Sisi kama viongozi wa dini tuna jukumu kubwa sana katika nchi hii katika kuangalia maadili pia. Maadili yameharibika sana kwa kweli, na tunahitaji viongozi wa dini tushirikiane sana. Tushirikiane sana kwa sababu huu ugonjwa au maradhi ambayo yanaendelea duniani sasa hivi, labda niyazungumze wazi tu ya ushoga. Haya maradhi yapo katika majumba ambayo wewe huwezi kutegemea. Kwa hiyo sasa sisi ni jukumu letu kuhakikisha kwamba viongozi wa dini tunalikemea, kwa sababu hili jambo linaweza kuathiri na linaweza likaharibu sana taifa letu. Tunaweza tukajikuta kwamba hapo baadaye hatuna wanaume waliokuwa sawasawa ambayo wanashika hii nchi, au wakina mama waliokuwa sawasawa ambao ni wazazi kweli kweli. Kwa hiyo hili ni jukumu letu wote. Usione mtoto mwenzio anaharibikiwa, wewe ukakaa unacheka, kumbe hujui na kwako nako kunaharibika. Kwa hiyo tujitahidi sana viongozi wa dini kulikemea hili jambo na kuhakikisha kwamba tunalisimamia, na especially tuangalie sana mashuleni mwetu. Mashuleni ndio panatumika sana kuharibu watoto wetu. Kwa hiyo kwa kushirikiana sisi viongozi wa dini tunaamini wazi kabisa kwa na Mwenyezi Mungu kutusaidia ili swala tutaliweza kulidhibiti nchini Tanzania. Na vile vile serikali yetu tunaiomba iunge mkono sana sana katika vita hii ambayo inatuathiri taifa letu. Na mimi kwa hayo machache nashukuru Mungu sana.